Mzee mmoja alikuwa akiokota vipande vya dhahabu ardhini taratibu. Alipookota kipande cha mwisho, aliinama kimya kimya na kuchukua jiwe lililokuwa likijificha mikononi mwake. Lakini kabla hawajampiga mzee huyu alilitupa lile jiwe kwenye bomu la ardhini. Kilichotokea ni mlipuko mkubwa uliowafanya askari wengine wachanganyikiwe. Afisa akaanza kupiga kelele akiwaamuru wafyatue risasi mbele yao. Ni kabla hawajamkaribia, bomu lingine la ardhini lililipuka na kumuua papo hapo. Afisa aliwatuma askari wawili wengine kutoka pande tofauti, lakini nao hawakumudu hata sekunde chache kabla ya kuuawa. Dakika chache baadaye askari walianza kumkaribia wakiwa na mbwa waliopita mafunzo ya kunusa watu. Mzee alipoamka na kusikia sauti zao, alikusanya dhahabu yake haraka na kujificha tena chini ya gari. Askari hawakumuona, lakini mbwa waliinusa damu yake. Ili kuficha harufu, mzee alijivuta chini ya jipu ya adui yake na kukata tanki la mafuta ajimwagie petroli mwilini. Aliona nafasi ya kutoroka na akaanza kukimbia kuelekea mtoni, lakini mbwa walimuona tena. Sniper mmoja alimpiga risasi mguuni huku afisa akiamuru akamatwe akiwa hai. Mbwa alimkaribia kwa kasi, lakini mzee alibaki mtulivu. Akawasha kiberiti na kujichoma moto mwenyewe. Mbwa akaogopa moto ule na kusimama. Mzee akatumia nafasi hiyo kukimbia na kujitupa mtoni. Nusu saa mzee alijitokeza juu ya maji akihema kwa nguvu. Mara tu alipoonekana, sniper akampiga tena na damu ikaenea majini. Afisa akaamua kutuma mpiga mbizi kwenda kuchukua dhahabu ile, lakini alipofika chini ya maji, mzee alimkata koo na kuchukua mtungi wake wa oxygen. Askari mmoja aliyekuwa juu ya boti aliona kila kitu na kuogopa sana. Hata hivyo, afisa akaamuru wapiga mbizi wengine washuke majini.